Hadhara hii pia kuwaendelea kuambia vijana wote wa nchi ya Tanzania, ukiona Mwanza imefanyika ujue na kwako inakuja. Anza kujiandaa ili uweze kupata fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza iende kwa vijana nchi nzima. Vijana wanufaika ni wasii sana. Sisi tumekuwa wachache kati ya wengi waliopo katika jiji la Mwanza. Tuthibitishe kwa vitendo, kwa kufanya kwa weledi na kuhakikisha kwamba shughuli ambazo tumepewa zinaenda kutekelezeka na zinafanikiwa ili tupate nguvu ya kuwasaidia vijana wengine. Mikopo hii imetolewa kwa utaratibu mpya kidogo. Kumekuwa na malalamiko mengi ambayo vijana wameyasema. Mwanzoni wamezungumza juu ya kuwa na collateral, kuwa na dhamana. Katika utaratibu mpya hawa vijana watasema wenyewe, hakuna kijana ambaye ameomba dhamana hapa. Wamepewa mikopo bila kuweka hati ya nyumba, bila kuulizwa kingine chochote. Kwa hiyo tumeboresha masharti ili vijana waweze kupata dhamana, kupata mikopo bila changamoto ya dhamana ambayo imekuwa ikiwakabili. Lakini jambo lingine la kipekee kwenye mikopo hii, asilimia zake ni ndogo sana. Ndogo sana, ni asilimia 5 ambazo zenyewe zinakwenda zaidi kwenye masuala mazima ya uendeshaji, ili tuhakikishe kwamba mzunguko, kwa sababu nia ni kufanya mfuko huu uzunguke kwa vijana wengi zaidi. Lakini kingine cha muhimu, mfuko huu moja ya utaratibu tuliouweka ni kwamba tunatoa grace period pia, muda wa kumwacha kijana aanze kidogo kufanya kazi ndipo anaanza kulipa, ili tusianze kumkaba tu pale anapoanza. Mazingira haya yote ameelekeza Mheshimiwa Rais ili kutengeneza mazingira bora kwa vijana.
Mheshimiwa Waziri, kwanza tunaendelea kutoa shukrani kwa heshima kubwa ambayo tumeipata leo ya kushiriki hapa na pia nafasi tuliyopewa ya kuwahudumia vijana. Hapa mbele yako tunazo guta ambazo ziko 12 ambazo zimekatiwa bima kubwa, yani comprehensive insurance, na guta hizi kama alivyosema kiongozi zitaenda kwa wanachama 7 wa kikundi cha Kitwima Youth Group cha Nyamagana. Lakini pia tunavyo vizimba 6 ambavyo vina vifaranga 60,000, yani kila kizimba kimoja kina uwezo wa kufuga vifaranga 10,000. Kwa vifaranga na vyenyewe vimeambatanishwa. Samaki hawa au vifaranga hivi vinahitaji miezi 6 mpaka 8 ili viweze kukua. Kwa hiyo na chakula cha kutosha miezi 8 na chenyewe wameweza kupatiwa. Kwa hiyo jumla ya vijana ambao watanufaika na mwanzo wa mradi huu ni 39.
Uniqueness ya huu mradi ni namna vile vikundi vilivyo. Moja, tukiangalia kikundi cha kwanza kile kinachopata cha wafugaji, kile kikundi kina wanufaika 7. Katika hao wanufaika 7, wanufaika 6 ni graduate. Na katika mwenyekiti wa kile kikundi ni msichana. She is very strong. Ameweza kuwaorganize wenzake na chote kile ametoa leadership ambayo imetufikisha hapo. Kwa hiyo sisi kwetu tumeona ni success ile ya kuona kwamba yule msichana namna gani ameweza kufanya huo ubunifu mkubwa. Lakini hii ya uniqueness nyingine ambayo nimeiona tofauti na sehemu nyingine, Mheshimiwa Waziri, ni ule ushiriki wa mkoa. Mwanza wametufanyia vyema sana Mheshimiwa. Wametoa ushirikiano popote tulipokuwa tukienda, walikuwa wanahakikisha tunakutana na viongozi wakuu wenyewe pasipo uwakilishi.
Shukrani zangu nyingi sana na za vijana wenzangu wengi. Kwa kweli tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kutukumbuka vijana ambao tunatokea kwenye familia maskini. Hatimaye leo tumepatiwa hizi bajaji kwa ajili ya kututoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pili, sisi kama vijana tumwahidi Mheshimiwa Rais pamoja na wewe pia na viongozi wengine, tupo tayari kufanya kazi kwa nguvu bila kujiingiza kwenye shughuli ambazo hazitakiwi kiserikali. Tutapambana, tutafanya kazi, tutahakikisha hela zenu zinarudi bila shida. Kwa kweli mama tumpongeze sana, pamoja na mheshimiwa wetu waziri wa vijana.